Good. So leo tunasoma about pahali akapo shetani kwenye maisha yako. Like pahali akapo shetani. There's a place in your life Satan would love to control. Kuna mahali kwa maisha yako shetani anataka aeke madhabahu yake pale, anataka akuongoze kutokea pale, anataka kuibia nyota kutokea pale. There's a place in your life, in your life there's a place and shetani ameji stage manager hapo, anataka akucontrol kutokea pale. It could be madhabahu, of course lazima tuvunje madhabahu. It could be wachawi, lazima tuwapasue. It could be maagano, lazima tuvunje kama kawaida yetu. It could be sijui zile mizimu za familia, lazima tuzikamate, tuzipasue. Lakini kuna mahali shetani anataka akae kwenye mkono wako wa kuume, anataka kucontrol kutokea pale. Ndio maana Biblia inasema nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika na shetani amekaa mkono wake wa kuume ili ashindane naye. So kuna mahali shetani amekaa anataka kushindana na wewe. Na umezaliwa dhambini, umeletwa kwenye dunia iliyojaa dhambi, kwenye milki ya shetani, akakufunga. Kwa kuwa umefungwa, haujui unafaa kumiliki gari, haujui unafaa kuolewa na mtu fulani, ama umejipata kwenye ndoa, lakini ile ndoa uliokuwa nayo ni ndoa ya kukuchelewesha, haujui. Lakini Biblia inasema Mungu anajua mwisho kabla ya mwanzo. Alikujua kabla hujakamilika, na siku zako ziliandikwa kwenye kitabu chako. Siku ya kwanza iliamuriwa kabla ya mwisho haijawa, kabla hata kwanza haijawa. Yaani your first day ilikuwa imeamuriwa kitambo, hata kabla haijawa. Kabla sijakuumba kwenye tumbo la mamako nalikujua. Kabla hujazaliwa kutoka tumboni nalikutakasa. Yaani Mungu alikujua wewe kabla kwa kuweka kwa misingi ya dunia, lakini kwa kuwa tumeletwa kwenye milki ya shetani, the Bible says nasi twajua tumetoka mbinguni, tumetoka kwa Mungu, lakini dunia imewekwa chini ya uongozi ya yule mwovu. Lakini kama vile Wanaisraeli walivyoenda Babeli wakamiliki mali, na sisi hivyo hivyo tuko kwenye milki za shetani, lakini sisi ndio watawala halisi. Tuko kwenye milki zake, tunataka kumwambia afunge virago vyake vya magonjwa, vya ufukara, atoke. Wana wa Mungu tunataka kumiliki utajiri. Wana wa Mungu tunataka kumiliki makanisa. Wana wa Mungu tunataka kumiliki ndoa. Wana wa Mungu tunataka kumiliki. Total takeover. Total takeover. Sisi ndio wamiliki halisi. Yeye alitupwa kutoka mbinguni, akakuja akatengeneza koloni lake hapa hapa duniani. Nguvu yake ilikuwa mauti na kuzimu. Ndio maana the Bible says, Biblia inasema kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kifo akamshinda aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Ibilisi hakuwa na, shetani alikuwa anangojea utende dhambi, akuletee wazo utende dhambi, alafu aende akushtaki. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema palitokea wokovu, nguvu, utukufu na mamlaka wa Kristo wa Kristo wake, Kristo wa Mungu ambaye ni Yesu, kwa sababu yule mshtaki wetu, yule mshtaki wa ndugu zetu ametupwa chini. Yule mshtaki anayeshtaki watu wa Mungu usiku na mchana alitupwa. Anakuletea wazo, anakufunga akili. Akishakufunga, you enter yourself, you like you connect yourself into other spiritual altars, alafu anakuibia nyota kutokea pale. And by the way, kwa Mungu hakuna neutrality. Hakuna utasema eti I'm a Christian, I'm not a practicing Christian. No, umefungwa. Ama mimi ni Mkristo lakini hata siombi wala sijaokoka, lakini mimi ni Mkristo. Hakuna, kwa Mungu hakuna vuguvugu. Kama haujaokoka, wewe ni akiba ya damu za kafara za wachawi. Wewe ni akiba ya damu za kafara za madevil worshiper. Unatembea lakini umekufa. Ndio maana Biblia inasema yule atendaye dhambi anahesabiwa kama amekufa ingawaje ako hai. So wachawi wanakutegea wewe, si wamekufunga?
Mpaka imani mpaka injili ya Yesu Kristo haijakupata, yule mkuu wa ulimwengu huu amepofusha fikra zao wasipate kuamini utukufu wa Kristo. Umepofushwa fikra. Enyi wa Galatia, ni nani aliyewaroga? Umerogwa, umefungwa akili. So unatembea, lakini wewe ni akiba ya damu. Wakikuona wanajua that's our bank, ili ni hazina yetu. I don't know hazina in English. Ule ni hazina yetu. Ndio maana kuna watu wanakufa ghafla. Unapata umetupiwa roho ya mauti, unataka kujiua. Ama unapata watu wanasafiri kwenye gari, mauti pia inaingia ndani yao. Mauti ni roho. Ndio maana ukiongea na mauti ukisema katika jina la Yesu Kristo, ewe roho ya mauti na kufunga kwa damu ya mwana-kondoo, inatoka. So kuna wakati unapata watu wameingia, 30 people wameingia kwenye gari, gari linaanguka, linaua watu wote, panabaki mmoja tu mwenye haki wa Bwana. So tunalindwa kwa imani, Mungu anatulinda, ndio maana mpaka sasa hujakufa. Kuna kusudi la Mungu anataka ulitimize hapa duniani, ndio maana mpaka leo haujaangamia. Lakini kama hujaokoka, jua ni bayana, and I can tell you for free, wewe ni bank ya damu. Wakitaka kuchukua wanakuchukua anytime they wish. Lakini hauchukulii kwa sababu gani? Mungu hataki ufe. Kwa sababu gani? Akona kusudi lake ndani yako, ameliweka ndani yako, anataka ulitende. Tutasoma kitabu cha Isaiah 46 verse 10. Inasema, Mungu anasema, nitangazee mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Mungu anakuambia hivyo, mimi ndiye Mungu nitangazee miisho kabla ya mwanzo. So your destiny has been decided. Matters concerning who you'll become tomorrow, it has been decided. Ndio maana wakati unapotembea kwa imani, unajua ingawaji niko kwenye ufukara huu, mimi ni mshindi zaidi ya mshindi. Unaweza kujinenea mema kwa damu ya mwana-kondoo. Navunja anayezuia nisimiliki gari, navunja aliyeletea ufukara, napasua kila madhabahu za ukoo, nazivunja vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa nini? Mwisho wako ulishaamuriwa. Wewe ni mshindi zaidi ya mshindi. Concerning things that zitakupata hapo mwishoni zimeshaamuriwa. Maisha yako, utaolewa na nani, utakula nini, utafanya nini. Ndio maana Mungu anashangaa ukianza kuwa na wasiwasi. Lakini tunakuwa na wasiwasi kwa sababu gani? In blood and flesh huwa tunaogopa ogopa. Tunaogopa, unashangaa hii situation napitia sasa, hautakosa. Yatazameni ndege wa kondeni. Biblia inasema hawalimi, hawavuni, hawasokoti, lakini Mungu huwalisha. Je, wewe si wa maana kuliko hayo, kuliko hizo ndege? Mungu anasema hivyo. Yesu anaambia wanafunzi wake, angalia hizi ndege, hazilimi, hazikusanyi ghalani, hazisokoti, lakini Mungu anazilisha. Je, wewe si wa maana kuliko hizi ndege? Nanielewa? So waga tumefungwa na Mungu anatuambia anajua misho yetu kabla ya mwanzo, anatangaza misho kabla ya mwanzo. Biblia inasema Mungu ana uwezo wa kufufua wafu, anaweza kusema mambo yajayo kabla hayajawa. Nanipata? Anasema mambo yajayo kabla hayajawa. Lakini tumezaliwa kwenye familia ziko na madhabahu za giza, tumezaliwa kwenye familia kuna uchawi, kuna rafiki yako ni mchawi. Adui mwenye nguvu sana ni adui wa ndani. Adui wa ndani ana nguvu sana, si anakujua unavyoishi? Si you guys are connected to each other kupitia damu? Mko na ushirikiano wa moja kwa moja kupitia damu. Zile mizimu ambazo za familia zinamhusu yeye na zinakuhusu wewe. Adui wa ndani ni hatari sana, amekufunga. Yule ndio kiti wa ukoo, anatenda mapenzi ya shetani kupitia kuzimu. Yani yeye ndio channel ya kutoka kuzimu. Adui wa ndani hapo sasa ndio pahali akaapo shetani. Yeye ndio analeta zile shimo za uharibifu za magonjwa. Kitabu cha Zaburi 40 mstari wa pili inasema, ukanipandisha kutoka mashimo ya uharibifu, ukanitoa kwenye udongo la utelezi, ukaimarisha miguu yangu kwenye mwamba, ukainua miguu yangu ukaweka kwenye mwamba, ukaimarisha hatua zangu. Kuna mashimo ya uharibifu ya ukoo pahali akaapo shetani.
Somo letu leo ni pahali akaapo shetani. Mahali shetani anakaa kwenye maisha yako. Nataka tukifuate hicho kiti cha enzi, tukipasue, tukivunje vunje, tukiharibu kwa damu ya mwanakondoo. Adui wako lazima upige adui wa ndani, alafu anze kuwafuata sasa hizi vidudu vidudu vya nje, tuvipasue, tuzifyeke, tuziangamize kwa damu ya mwanakondoo. Absalom alikuwa adui wa Daudi, shetani alikuwa adui wa Mungu. Na pale akapo shetani, adui wako anaweza kuwa aliingia. Shetani ameingia. Shetani si ni roho? Wazee wa kitambo walikufa dhambini, si ni roho? Anaweza kuwa aliingia ndani ya mtu. Ukisoma kitabu cha Ezekia 28, Ezekia 28 nitasoma Ezekia 28 verse ukianzia verse 11. Biblia ukianzia chapter 1 inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, mwambie mkuu wa Tiro. Mkuu wa Tiro ni mtu, mkuu wa Tiro. Ukiruka paka 14 anaongelea mkuu wa Tiro akisema, ulikuwa kerubu funikae, mwenye uwezo afunikae. Anageuka anaongelea shetani, lakini anaongelea about mkuu wa Tiro. Ukisoma Isaiah 14, Isaiah 14, Isaiah 14 verse 4, ukianzia verse 4 inasemaje? Ukianzia 14:4 Mungu anaambia, anasema utatunga methali juu ya mfalme wa Babeli. Lakini haya maneno ambayo Mungu anaongea si juu ya mfalme, kumaanisha shetani si ni roho, alikuja akaingia ndani. Ukisoma hapo jinsi ulivyokoma mwenye kuona, jinsi ulivyokoma juu mji ule wenye jeuri, utasoma kwa wakati wako, utasoma mpaka verse 13. Na ulisema moyoni mwako nitapanda mpaka mbinguni. Anaanza kumwongelea shetani, anatoka tena aongelee mfalme wa Babeli, anaanza kuongelea shetani. So kuna uwezekano babu wa ukoo ambaye ndio mkuu wa ukoo alikuja akaingia ndani ya mtu, ama alikuja akaingia ndani yako. Kuna maroho zimeingia ndani yako. Kuna wakati unaweza kuwa unapiga sema, navunja nateketeza kwa damu ya mwana-kondoo adui wote walio nje, wachawi wote ambao wananusu mimi, kumbe wanaishi ndani yako. So lazima tutapiga wa ndani na tutapiga wa nje. Sijui kama unapata picha. Kuna uwezekano wewe mwenyewe ndio adui wa maisha yako. By wewe namaanisha uko na roho ndani yako, kuna roho zimeingizwa ndani yako. Alafu ukishaingizwa zile roho na umefungwa akili, unaanza kutoa maneno ambayo yanaenda kinyume na maisha yako. Nanipata? You start cursing utajiri, unasema utajiri ni ya madevil worshiper. Kumbe umefungwa na kamba za ufukara na ziko ndani yako, kuna roho zinakaa ndani yako. Sijui kama unanielewa. Ndio maana Isaiah 14 verse 4 Mungu anamwongelea mfalme wa Babeli, alafu anageuka anaanza kumwongelea shetani, kumaanisha shetani alikuwa anaishi ndani ya mfalme wa Babeli, pahali akaapo shetani. Sijui kama unanielewa. Kuna roho inaweza kuwa wewe ndio umechaguliwa kuwe kiti custodian wa madhabahu wa altars za familia, lakini haujijui wewe. Kiuhalisia unampenda Mungu, lakini wamekuchagua. Ndio maana maisha yako hayakui vile unavyotaka, unavyopenda. Ndoto zako zinapotea, sio kama vile ulikuwa na ndoto kitambo. Kwa sababu gani? Bila kujua wewe ni custodian wa madhabahu za ukoo. Lazima tuzivunje. Tutazivunja za ndani, tutazipiga za nje. Pali akapo shetani, hapo ndo mahali akapo shetani. Real quick, tusome kitabu cha Ufunuo. Nataka tuende mbio ndo tupate nafasi ya kuomba. Na hope guys mnanielewa. Sitaki nikimbie tena sana niache mtu nyuma. Good. Tutasoma Ufunuo chapter 2 verse 10. Ufunuo chapter 2 verse 13. Ufunuo chapter 2 verse 13. Mungu anasema napajua ukaapo. I know where you stay. Napenda kifungu sana. Napajua ukaapo. Ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. I know you stay. I know where you stay. Yani concerning the area that you're living, I know where you stay. Right? Ni penye kiti cha enzi cha shetani. Taendelea. Nawe unalishika sana jina langu, wala Biblia inasema wala hukulikana imani yangu. Mungu anakwambia yani, napajua ukaapo, ni mahali kuna kiti cha enzi cha shetani. Najua familia unayotoka, Kuna kiti cha enzi cha shetani, kuna mashimo ya uharibifu, kuna wachawi, kuna waganga, kuna mizimu, kuna majini makata, kuna spiritual spouse. Like I know where you stay. Ni mahali kuna kiti cha enzi cha shetani, lakini wewe unalishika sana jina langu. Ndio maana kiti cha enzi cha shetani kinaweza kuwa kimeingia ndani yako, lakini wewe kiuhalisia unalishika sana jina la Mungu, right? Pahali akaapo shetani na hujakana imani ya Mungu. Unajua Mungu yuko, lakini umefungwa. Unajua Mungu yuko, lakini umefungwa. Roho zimekufunga. Ndio maana Yesu alipopiga lile pepo alikuwa amemshika ule mama, alikuwa na pepo la ninio la udhaifu, mwenyewe kwa spirit of infirmity. Alipiga lile pepo akasema, haikumpasa mwanamke huyu afunguliwe mwenye uzao wa Ibrahimu ambaye shetani alikuwa amemfunga kwa miaka 18. So kuna uwezekano wewe unalishika sana jina la Mungu na hujakana imani yake, lakini kuna mahali akapo shetani ameingia ndani, ama kuna mahali akapo shetani ametengeneza viti vyake vya enzi nje ya maisha yako. Viti vya enzi ni madhabahu, ni kafara, ni kamba za mauti, mashimo ya uharibifu yametengenezwa nje, wakunase wezi wa miili na roho za watu. Tutazifuata hizo viti vya enzi, lazima zipasuke ni leo, lazima zivunjike ni leo, lazima kamba za magonjwa zipasuke pasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Tuendelee kusoma. Inasema hata katika siku za Antipas shahidi wangu mwaminifu aliuawa pahali akapo shetani. Unanipata? Hapo ndo mahali akapo shetani. Mungu anakwambia napajua ukaapo. I know where you stay. Najua ile ukoo umetoka. Najua mama yako ni mchawi. Najua binamu zako ni wachawi, anti zako ni wachawi. Najua pahali akapo shetani. Najua utokapo. Mungu anakwambia listen, listen, sikiza, sikiza. Napajua Wanjiku, najua unapoishi. Najua umezungukwa na madevil worshiper. Sikiza Idris, najua kuna wachawi kwenye familia. Najua kuna uganga, kuna madhabahu. I know where you stay. I know where you stay. Lakini concerning your matters, unalishika sana jina langu na hujakana imani yangu. Hata kwa ule wakati Antipas mtumishi wangu aliuliwa. So wachawi wameua wengi waaminifu. Wachawi wameiba nyota za watu wengi waaminifu. Pahali akapo shetani. Pahali akapo shetani amekutumia wewe kufanya kazi za kichawi. Pahali akapo shetani ameingia ndani yako akakufunga, akakuingizia pepo la kupenda wanaume, ama pepo la kupenda tabia kupenda wanawake, tabia kupenda pombe, ili akutumie wewe kuchukua nyota za watu wengine. Pahali akapo shetani. Lakini leo tutakivunja, tutakipasua, tutakibingirisha chini kwa damu ya mwanakondoo. Amekaa pale, anaiba nyota kutokea pale, anaiba biashara kutokea pale, anaharibu ndoa kutokea pale. Pale akapo shetani leo lazima kipasuke vipande vipande. Pahali akapo shetani ametengeneza kiti chake cha enzi, ameua wengi waaminifu, amevunja ndoa za watu wengi, ameiba nyota za watu wengi. Leo ataachia nyota, ataachia kwa damu ya mwanakondoo. Kiti chake cha enzi tutakikamata, tutakivunja vipande vipande. Biblia inasema shetani amekusudia kuwatia gerezani ili awajaribu kwa muda wa siku 10. Shika sana imani yako hadi kufa. Ukishika imani yako nitakupatia taji la ushindi. Hiyo ni Ufunuo wa pili, Ufunuo, Revelation 2 verse 10. Unashika sana imani yako. Yesu anakwambia tazama naja kama mwizi. Tazama naja kama mwizi. Amebarikiwa mtu yule. Right? Amebarikiwa mtu yule akeshaye na kuomba. Tunakesha na kuomba sisi. Ameweka mavazi yake tayari. Sisi mavazi yetu yako tayari. Mavazi gani? Ya kukaa kwenye utakatifu, ya kujitakasa kila mara. Biblia inasema ukiweka mavazi yako tayari usije ukapata aibu ile siku ya kuenda, na uchi wako ukaonekana na mataifa. No, sisi uchi wetu hautaonekana na mataifa. Kwa sababu gani? Sisi ni watu wa kupiga, sisi ni watu wa kuvunja, sisi ni watu wa kupasua pasua, sisi ni watu wa kuchukua, sisi ni watu wa kurudisha vilivyoibiwa, sisi ni watu wa kuambia shetani, ingawaje kuna kiti chako cha enzi kwenye maisha yangu, ingawaje kuna wachawi kwenye ukoo, ingawaje kuna viapo vilitengenezwa na mababu wa kitambo, ingawaji kuna majeshi ya wafu, ingawaji wanatupa majoka, ingawaji wanaleta kamba za magonjwa, ingawaji tunazivunja vunja, tunalishika sana jina lako, na sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Lazima bomoke bomoke kwa damu ya mwanakondoo, lazima pasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo.
Lazima leo aachie, lazima leo avunjike vipande vipande. Ndio maana Yesu anakuambia, yani mimi Yesu anakuambia ni mimi, yani kama vile nyinyi mmeshiriki damu na nyama, yani vile sisi tulivyo, yani pia Yesu ako kama sisi, yani ilimbidi afe, ilimbidi Yesu afe amshinde ule mkuu aliyekuwa na nguvu ya mauti. Alikufa akashinda mauti, na sisi pia kwa damu ya mwanakondoo tutashinda mauti ya biashara, tutashinda mauti ya kuvunjiwa ndoa, tutashinda kwa damu ya mwanakondoo. Lakini lazima tubomoe, tubomoe, tubomoe hata misingini. Lazima tuvunje madhabahu, tuvunje kama vile Gideon alivyovunja madhabahu za babake. Sijui kama unanielewa. Alivunja madhabahu za babake. Alipovunja madhabahu akajenga madhabahu mapya. Na sisi hivyo tutavunja zile madhabahu za Baali, tutazipasua madhabahu za ukoo, tutazifyeka. Ule rafiki yako mchawi, yule pasta wako devil worshiper, yule nabii wako uongo anayekutabiria kila siku, anakutabiria utaolewa, anakutabiria utapata kitu fulani, lakini unashangaa haitokei. Unashangaa vipi ametabiri haitokei? Kwa sababu gani? Akufundishi jinsi ya kuomba. Kwa sababu gani? Akufundishi jinsi ya kudai vitu zako. Kwa sababu gani? Ni adui anaona, ndio ako na mapepo za utambuzi ndani yake, anaona utaolewa, anaona utapata gari, lakini akufundishi ni jinsi gani. Mchawi yule tutamkamata, tutamfyeka, na ilo pepo lake la utambuzi tutaliamuru kwa damu ya mwanakondoo limtoke katika jina la Yesu Kristo. Mbona anaona na akufundishi? Lazima pasuke, pasuke kwa damu ya mwanakondoo. Amekuwekea mkono. Kuna wakati ulikuwa unateseka sana, unapata, unaenda kwenye unatafuta mahali pa kusaidiwa, lakini kwa sababu ni kuzimu, kuna kuongoza, kuna kupeleka kwa wachawi, kuna kupeleka kwa pasta fulani. Umepelekwa kwa pasta fulani, kumbe huyo pasta pia anatumia nguvu za giza. Unapata shida yako inakuwa mbaya zaidi kuliko mwanzoni. Lazima zile madhabahu kwanza tujitenge nazo. Na kawaida ukienda kwa mchawi, wachawi area yao ni station ya kuiba nyota, ni station ya kufunga watu. Unaenda kwa mchawi kutafuta suluhisho ya pesa, anakwambia ndio, pesa nitakupatia. Anaongea na mizimu, anaongea na mizimu, anachukua nyota yako, anakupatia nyota ya mtu mwingine ya pesa. Kiuhalisia hajakupa pesa, amekupa nyota ya pesa. Unanielewa? Unaenda unafungua biashara, wateja wanakuwa wengi, ila ni nyota ya mtu mwingine, wewe umeacha yako. Alafu anakupatia masharti, anakupatia time frame, enda umlete mtoto wako. So kuna uwezekano pia wewe ulienda kwa mchawi bahati mbaya, ama ulienda kwa pasta wa giza akakufunga. Kama alikufunga, lazima leo tudai vitu zako, na sio lazima ulikuwa umeenda wewe. Kuna uwezekano hata ni mzazi wako alienda. Mzazi wako akienda na haujui kuomba, asilimia pia ameenda na wewe. Kwa sababu gani? Ndio maana Biblia inasema hamjakombolewa kwa vitu vinavyoharibika kama fedha na dhahabu, bali mmekombolewa kutoka kwa mienendo mibaya mliopokea kwa wazazi wenu. So kwa wazee wenu. So mamako anaweza kuwa alienda na wewe hujui kujitenga. Now utakuwa hapo, you'll be suffering the iniquities. Utakuwa una suffer ujinga wa mamako alienda kwa mchawi, right? Akapeana uzazi. So now you are suffering. Wewe hujaenda, lakini kuna mtu ambaye mnashirikiana kwa damu ameenda, right? Akienda yeye amebeba kiwili, kuna vile amebeba part of you. Anaambia sasa ndio watoto wako wataishi lakini hawataolewa. Ameenda na wewe. Lazima tukifate kile kiti cha enzi, tukivunje, tukipasue pasue, tukiangamize kwa damu ya mwanakondoo. Makwazo hayana budi kuja. Luka 17, ukianzia verse 1 to 4, Yesu anasema makwazo hayana budi kuja. Right? Makwazo hayana budi kuja. So kuna uwezekano umezaliwa already, umejipata kwenye the family is full of darkness. Umejipata kwenye familia imejaa wachawi, maantini wachawi. Kuna viti vya enzi vya shetani viko pale pale kwenye familia, pahali akapo shetani. Right? Makafara zilitolewa. Kuna rafiki yako ni mchawi, mganga, devil worshiper amekushika. Kuna uwezekano pia wewe ndo custodian, lakini haujijui. Unalala usiku unaota unalishwa chakula, unalala usiku unajipata uko kwenye mikutano na watu walikufa kitambo, unalala usiku na unaota, unaona mpaka ule babu wa kitambo unamuona mandevu hivi, unamshangaa, babu mimi sikujui, babu wa kizazi cha 4.
Wewe unamuona kwenye usiku, unaota umevalishwa manguo, unaota kuna maalama alama, unalishwa chakula, unadhani unakula nyama, kumbe unalishwa kinyesi. Unadhani unakula nyama, kumbe unalishwa kafara zao. Unawaona pahali akapo shetani. Kuna uwezekano ni wewe ameingia ndani yako, right? Ameingia ndani yako. Lazima tupige kile kiti chake cha enzi, tukivunje, mwambie ingawaje umekaa sana ndani yangu toka nilipozaliwa mpaka sasa, lakini sasa kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo na kuapisha katika jina la Yesu Kristo, toka na virago vyako. Biblia inasema mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unamwambia katika jina la Yesu Kristo, shetani, joka, mizimu, kila roho itokaye kuzimu iliyekuja ikanasa ndani yangu, nazifunga kwa damu ya mwanakondoo, naziapisha roho za magonjwa, naziapisha kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, toka na virago vyako kwa damu ya mwanakondoo. Na aliyeiba nyota yangu na kuamuru kwa damu ya mwanakondoo, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Unapata kuna wakati uzazi wako umefungwa, kuna wakati haupati watoto. Unapokuwa kwenye period zako, wanawake sana sana, unapokuwa kwenye siku zako za hedhi, uchungu unakuwa mwingi sana. Uzazi wako unatumiwa kuzimu na watu ambao huwajui. Kuna wakati iko sawa, kuna wakati unashangaa, hey, period pains zimezidi sana, the pain imeprolong kwa muda mrefu. Uzazi wako unatumiwa. It's deep, hiyo ni somo ya siku nyingine. Uzazi wako unatumiwa kuzimu, ndio maana kunakuwa na uchungu mingi. Wanawake kama ujijui, uko na upako mara mbili, uko na nguvu mara mbili. Ni vile tu wewe hujui, ni vile wewe hujui kutumia mamlaka, ni vile bado haujafundishwa jinsi ya kutumia hiyo nguvu ambayo unayo. Una mamlaka kwa sababu gani? Wewe ndio unaleta viumbe kwenye nchi, unaleta viumbe, Mungu anakutumia, amekupatia nguvu mara mbili, upako mara mbili, amekupatia nguvu lakini haujajua kuitumia. Ndio maana kilio cha ogopa kilio cha mwanamke. So imagine kuna mwanamke alilia mtoto wake amekufa, kumbe aliyemuua ni wazazi wako wachawi, kumbe aliyemuua ni nyanya yako mchawi. So yule mama alipokuwa analia mtoto wake ameuliwa, akasema katika jina la Yesu Kristo, yoyote aliyeua mtoto wangu akufe na kizazi chake. Maisha yako yanakuwa mbaya kwa sababu gani? Ule upumbavu ulifanywa na watu wa kitambo. Like, hapo ndo mahali akaapo shetani. Nataka tufate hizo viti vyake vya enzi, tuvipasue vipande vipande, tuzivunje kwa damu ya mwanakondoo. Kitabu cha Luka 17 verse 1 inasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake, ole wake ayaletaye. Itampasa afungiwe jiwe kwenye shingo, atupwe kwenye bahari. Analeta makwazo juu yako. Wewe si mwana wa Mungu, sasa umejitoa wakfu kumtumikia Mungu, unalishika sana jina lake. Wewe umeamua mimi na maisha yangu na familia yangu tutamtumikia Mungu, alafu bado anakufuata. Aonywae mara mingi akishupava shingo, shingo yake huwa inavunjwa na dawa haipatikani. Umeamua kuomba toka ile siku uliamua kuomba, ingawaje ulikuwa hujui kuomba before ujue kuna kubomoa, kuna kuvunja, ulikuwa hujui kuomba. Akaanza kukuchekelea, anaendelea kukuroga zaidi kwa sababu haumfyeki, haumpasui. Uko zile maombi za baba njoo, baba ona, baba shuka, baba angalia, wafukuze hawa. Sasa umebadilisha, sasa umeanza kuwafyeka, umeanza kuwaona. Aonywae mara mingi akishupava shingo, shingo yake itavunjwa na dawa haitapatikana. Kwa sababu gani? Wewe mwisho wako umeshaamuriwa. Watenda mabaya na watesi wako wakikaribia tu kukutafuna nyama yako watajikwaa. Biblia inasema karama zao zitakuwa kitanzi kwenye shingo yao. Zile karama zao za wachawi, za kichawi, zile karama zao za kutupia magonjwa, karama zao za kutupia mapepo mpaka unataka kujiua, karama zao za kutupia mawazo mpaka unataka kufanya kuingia kwenye ushetani, zile karama zao zote zitakuwa kitanzi kwenye shingo zao. Biblia inasema hivyo. Na wewe mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitokaribia hemani mwako, lakini yatakupata kama haujui kuomba. Mabaya yatakupata. Yatakupata kama haujui kuwafyeka. Yatakupata kama haujui kutumia mamlaka ambayo Mungu amekupatia. Mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amekupatia wewe mwanadamu. Kuna adui amejistage manage ili akuangamize wewe specifically. The other day nilikuwa nimewafundisha watu kuna copies. Kuna copies imekuja kwa jina lako. It's you, lakini si wewe. Unanipata? Ni wewe lakini si wewe. The Bible says patakuja Makristo wengi, wa manabii wengi wa uongo na Makristo wengi. Kama basi atakuja Kristo wa uongo, what makes you think apata kuja Alex wa uongo? Yupo, anaishi kama mimi lakini sio mimi.
Akatokea mtu aliyetumwa kutoka juu, jina lake alikuwa Yohana Mbatizaji, jina lake alikuwa Yohana. Watu wametoka kutoka mbinguni, jina lake Yohana. Basi kuna watu roho zimefungiwa, zimevalishwa mwili, zinakuja kuishi maisha kama yako, lakini sio yako. Lazima tuzifyeke, tuzipasue, tuziangamize. Kuna mchawi mahali ametengeneza kamdoli voodoo, ametengeneza mdoli akaiita kwa jina lako, akasema huyu mdoli ni Alex. Anaifinyafinya mahali, akifinya wewe unapata uchungu siku zako za hedhi. Akifunga mguu unapata kuna mtu amekatika mguu, ama mguu wako umeanza kuuma, ama mguu umeanza kufura. Mapepo sasa hayatumi ndani yako, yanatumwa kwa kile kitu. Ndio maana hatari za kuabudu sanamu. Sanamu, majoka, mashetani na mapepo huwa zinaingia kwenye sanamu. Si wewe unaiabudu? So utadhani wewe unaomba na sanamu ya Wakatoliki, mtanisamea, Salamu Maria, unaomba na sanamu pale, Yesu amewekwa pale msalabani, ambaye si Yesu, kimsingi ni sanamu. Katoto kadogo kamebebwa na Maria, unashangaa uko na ajenda gani na katoto kadogo? Yesu si mtoto, Yesu alishapita mauti. Unashangaa wewe unaomba ukitazama picha ya Yesu mzungu. Unaomba ukitazama picha ya Yesu mzungu, kiuhalisia unaabudu sanamu. So zile mashetani na malaika wa giza wanakuja kuchukua zile sifa, wanampelekea baba yao, baba wa udanganyifu, wanampelekea. Nikaona wazee 24 wameshikilia bakuli za dhahabu zilizojaa uvumba, na ule uvumba ulikuwa unapanda juu, ambazo ndio maombi za watakatifu. So kuna malaika wa kuzimu pia, malaika wanakuja wanaingia ndani ya zile sanamu. Wewe si unasujudu, oh, umejaa neema, tuombee, tuombee. Unashangaa sasa anakuombea vipi? Na Mungu anakwambia mimi niko ndani yako na mimi ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Mungu anakwambia mbingu ni mbingu za Bwana, nchi nimempa mwanadamu. Mungu anakwambia nimekupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Hakuna mahali kumeandikwa kwenye Biblia nimempatia Maria mamlaka akanyage nyoka na amempatia mamlaka akanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Sasa Maria amepatiwa mamlaka alafu akawekwa kwenye sanamu, alafu sasa wewe kwa kukosa maarifa unaanza kuomba, unaambia Bwana, unaambia sanamu ikuombee. Kweli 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 tumefungwa, lakini zile kamba za giza zinapasuka pasuka. I think tuko katika wakati wetu wa mwisho. Mungu anainua watu wake. Mungu anainua hekima. Mungu anakata zile kamba. Mungu imefika mahali sasa anazikatakata, lakini lazima atende kazi kupitia sisi. Unapatana na mtu wa kuomba, unapatana na mtu anakufundisha maombi. Ndio maana siku hizi it's so easy kujua mapasta wa giza, it's so easy kujua manabii wa uongo, it's so easy. Pakitokea mtu akwambie kuja na mbuzi ama toa sadaka ni kuvunjia madhabahu. Kama kuna exit kwa hiyo kanisa, toka na exit ya nyuma, na kama hakuna na kanisa na mabati, vunja hiyo mabati, toka. Toka na hiyo mabati. Na nipata na kupatia mafuta ya upako. Those things usiende. Kaa tu mahali pako pasiri, nyumbani kwako tu, ama kama unatembea, utashangaa maombi yako kumbe yana nguvu. Utashangaa kumbe umepatiwa mamlaka. Utashangaa, maana tushawajua kwa matunda yao. Tushawajua. Wengine wanasema dunia inaisha, mpaka leo dunia haijaisha. Unawashangaa. Anaombea watu ambao viwete, kumbe au viwete amekuja nao, si viwete, ni watu tu amewachukua huko, akwambia wewe enda ufanye kazi, enda ujifanye kama kiwete. Anakupatia maji ya upako, anakuambia inua mdomo nikupulizie kamaji, anakupulizia kamaji, kumbe ile maji unamezeshwa mapepo. Anakurushia machungwa, anakutupia machungwa, unashangaa mimi leo naangushwa na chungwa. Unashangaa wanacheza mipira kwenye madhabahu, unawashangaa. Lakini Mungu amechoka, amesema wakati umeisha. Wachawi wote, manabii wote wa giza wanaotumia pepo za utambuzi, mshawajua kwa matunda yao. Na kama ulioenda kitambo, ukienda basi uoga wanakufunga. Ndio maana unashangaa hizi makanisa mbona ziko na watu wengi? You start wondering, mbona haya makanisa yana watu wengi? Wale wenzenu wamefungwa, wamefungwa, wamepofushwa akili, nyota zao. Yaani kuna mali siri fulani, there's a place unaweza enda, mwili wako ukatoka, lakini wewe mwenye mwili akabaki. Alafu sasa ule mwili ukatoka na roho ambaye si mwenye mwili. Sijui kama unaelewa. Kuna watoto wanazaliwa wako bipolar. Bipolar kumaanisha nini? Kuna watu wawili kwenye mwili, lakini watu hawajui kuomba. Kuna pepo limeingia ndani ya mwili, Everything is spiritual. Kuna wakati unakuwa unagombana na vitu viwili ndani. Kuna kitu nakwambia enda umeze sumu, ingine nakwambia usimeze sumu. Wewe hautaki umeze sumu, kuna roho ya shetani iko ndani yako inakwambia uende umeze sumu. Enda boyfriend wako akilala umwagie maji uji kwa uso. Kunakuwa na vita mbili mbili, kunakuwa na vita mpaka boyfriend anaogopa. Kuna wakati pia uko kwenye mikutano tu na marafiki zako, unasema mimi boyfriend yangu akinikosea na mkatakata vipande vipande. Sasa kuna mtu pale alikuwa anataka kukuchumbia, anashangaa huyu dada amesema akikosewa kidogo atakata bwana vipande vipande. Unashangaa jamaa anakunja mdomo, jamaa anatoka pale very disappointed, alikuwa anakupenda anatoka. Lakini Mungu atatulinda na yule muovu. Yule muovu amekaa pahali akapo shetani, ameingia ndani yako, sasa ndo pahali akapo shetani. Unashangaa boyfriend amelala usiku anamwagiwa uji. Unashangaa uji tena umepata muda wa kuchemsha uji, unamwagia bwana, bwana ngozi imetoka pale, pahali akapo shetani ametengeneza makao ndani yako. Nataka tuvunje viti vyake vya enzi, tuvipasue vipande vipande, kama vile Mungu alimwambia Ibilisi akamshusha pande za mwisho za shimo. Na sisi katika jina la Yesu Kristo nataka tuwashushe wachawi wote wa ukoo, nataka tuwashushe waganga, manabii wa uongo, nataka tuwashushe walioshika mifumo za dunia za ufalme, walioshika mifumo za pesa, nataka tuwashushe pande za mwisho za kuzimu. Daudi anasema ingekuwa ni adui basi ningevumilia, ingekuwa ni mtu mwingine ambaye amenishtumu basi ningevumilia, lakini ni wewe rafiki yangu tulioenda kwa nyumba ya Bwana pamoja, tuliosujudu pamoja na wewe, hakika kifo na kikupate ghafla, ushuke kuzimu ungali hai. Na sisi kwa damu ya mwana-kondoo, yule adui aliyekuja karibu yako akakuibia nyota, ule adui rafiki yako aliyekuja kuleta vita kwenye ndoa yako, yule mchawi anti yako, yule mganga, kama ni mama anapasuka vipande vipande, atashuka pande za mwisho za kuzimu leo katika jina la Yesu Kristo. Kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali kuna wafalme tunapigana nao, kuna wakuu tunapigana nao, kuna mataifa tunapigana nazo, kuna majeshi ya pepo wabaya tunazikamata, kuna walinzi wa kuzimu tunawapasua pasua, kuna milango za kuzimu za magonjwa, kuna viti vya enzi pahali akapo shetani ameiba nyota kutokea pale, tunamkamata, tunamwambia ingawaji umetengeneza madhabahu juu yangu, ingawaji umetengeneza mashimo juu yangu, utanasa kwenye mashimo uliyoyatengeneza. Biblia inasema hakuna uchungu ya uovu, amezaa uharibifu, ametunga mimba ya uharibifu, amezaa uharibifu, amechimba shimo akakichimba chini zaidi, atanasa katika lile shimo alilochimba, na madhara yake yatakuwa juu ya kichwa chake. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Salitaka kuwa fukara atakuwa fukara yeye. Salitaka uangamie, zile kamba za ufukara tutazikatakata, tutazivunja kwa damu ya mwanakondoo. The Bible says, njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, kwa kuwa na mjifunze kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu wa moyo na mpole, kwa damu ya mwanakondoo. Kwa kuwa nira yangu ni nyepesi na kamba zangu ni laini. Kuna nira, nira ni cords, cords of darkness zimekushika za mauti, cords of darkness zimekufungafunga uolewi, cords of darkness. Kumbe ukitazama, ukianza kuangalia nyuma nyuma nyuma, unapata zile kamba zimeletwa na baba na mama mchawi. Unapata zile kamba ni rafiki yako wa karibu, leo atashuka pande za mwisho za kuzimu na kamba zake zitakuwa juu ya kichwa chake, ataangamia na madhabahu yake, atavunjika na kafara zake, atapasuka. Kwa sababu gani? Mabaya hatatupata sisi, wala tauni haitokaribia hemani mwengu, haitakaribia hemani mwetu. Kwa damu ya mwanakondoo, watenda mabaya na watesi wetu leo watapasuka vipande vipande. Tutateta nao, tutapigana nao, tutavaa chepeo la wokovu, tutatoa upanga ambao ni damu, ni neno la Bwana, tutawakatalia mbali, tutawavunja. Kama ni spiritual spouse anakuandama, atavunjika vipande vipande, anavizia maisha yako. Biblia inasema hukusanyika, huvizia, hujificha, wanajificha, wanakuvizia ili wapate kukuua. Anawinda maisha yako kama vile mwindaji anavyowinda kware kwenye milima. Ametuma monitoring spirit, ametuma familiar spirit. Leo tutazikamata kwenye anga, tutawaambia ingawaji umewatuma majoka, ingawaji umetuma mapepo yanitazame, ingawaji umeingia kwenye paka, ingawaji umeingia kwenye mjusi, ingawaji umejigeuza, leo na kuvunja na kupasua, na umbo lako leo nalifyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, marinda zao zitawekwa kwenye uso wao, na aibu yao itaonekana na mataifa, na uchi wao utaonekana na wafalme. Leo uchi wake utaonekana na mataifa, na mataifa na Na aibu yao lazima itaonekana, watapasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuingie kwenye maombi sasa, tuanze kujitakasa kwa damu ya Yesu, tuanze kujitakasa in Jesus name, tuanze kujitakasa. Mimi leo, tonight I am fired up. Tonight niko, I'm ignited by the power of God. Yani leo mimi niko na nguvu, yani niko na nguvu, niko na ukali kama wa simba jike. Biblia inasema tuko na nguvu kama nyati. Biblia inasema amefanya pembe zetu akaziinua juu, akatupaka mafuta mabichi, ametupatia kwato za shaba. Tonight nimevaa kwato za shaba. Tonight nimevaa pembe za nyati. Nitawavuruga, nitawapasua, nitafyeka yoyote aliyekaa mbele yangu, edha ni mama mchawi, edha ni roho ya kitambo, edha ni wazee wa kitambo, edha ni majeshi ya wafu. Tutazipasua vipande vipande. Pahali akapo shetani ameua wengi waaminifu, pahali akapo shetani ameiba nyota za watu wengi, pahali akapo shetani leo tutamfyekelea mbali. Anayemsumbua Lisa atavunjika vipande vipande, atatahayarika na kuaibika. Leo tunatoka kwenye udongo za utelezi, tunatoka kwenye njia za giza. Ni leo, ni leo, ni leo, ni leo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Nataka tunaingia sasa kwenye maombi, tunaingia kwenye kuvunja. Pahali akapo shetani kwenye maisha yako, lazima kiti cha enzi kivunjike vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Lazima ile roho ya magonjwa ivunjike vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Kila monitoring spirit lazima tutazikamata kwenye ulimwengu wa roho, tutazivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa, kila mmoja jitakase, usiogope, jitakase kwa damu na usiogope, usiogope, usiogope. Ingawaje niko mbali kimwili, tuko pamoja rohoni, tumeshikana mikono rohoni, usiogope, tuko pamoja, tuko pamoja. Na malaika wa Mungu fanya matua kwa wale wanaomwabudu. Malaika wa Mungu ako pamoja nawe kwa damu ya mwanakondoo. Na amuru malaika wa Mungu wafanye matua katika nyumba ya kila mmoja wao. Na amuru kwa damu ya mwanakondoo, malaika wa ulinzi aweke matuo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa, endelea kujitakasa kwa damu. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba msamaha, anza kuomba msamaha sasa, anza kuomba msamaha. Omba msamaha kwa kumaanisha, omba msamaha kwa kumaanisha. Usije ukaa wewe ndio akiba ya damu yao, usije ukakaa wewe ndio unangojewa ufe, usije ukakaa wewe ndio unangojewa kuibiwa nyota. Ameua wengi waaminifu, lakini sio wewe. Concerning you, lazima atavunjika vipande vipande, hata kugusa, hata kushika kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa kuomba msamaha. Ukianza kuomba msamaha, unaanza kusema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana kwa damu ya mwanakondoo, mimi ni miungu tena mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Anza sasa kuvaa silaha za Bwana za vita. Sema, navaa silaha za Bwana za vita, navaa silaha za Bwana za vita, na ikamata anga kama mtawala halisi, na ikamata nchi kama mtawala halisi, na ikamata bahari kama mtawala halisi kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kukamata. Biblia inasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Biblia inasema ile utukufu ulionipa mimi nimewapa wao. Umepatiwa utukufu na Yesu, umepatiwa utukufu, umepatiwa ufalme, umepatiwa nguvu. Anza kuongea sasa kama mtu kwa wakati wake. Anza kuongea sasa, mwanadamu ni kitu gani? Binadamu ni mtu gani? Mpaka ukaweka kila kitu chini ya uongozi wake. Kila kitu kiko chini ya uongozi wako kwa damu ya mwanakondoo. Kumbukeni na rehema zake alipowekwa msalabani, akavunja laana zote za Torati ili sisi kwa njia ya imani tupate baraka za Ibrahimu. Lazima tupate, ni leo, ni leo. Anza kukamata anga kwa damu ya mwanakondoo. Sema, navaa silaha za Bwana za vita, nakamata anga kama mtawala, nakamata nchi kama mtawala, na ikamata bahari na mashimo yake kwa damu ya mwanakondoo. Mashimo yote ya uharibifu na yakamata kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzikamata sasa, zikamate kwa mikono ya chuma. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Neno liko ndani yetu. Ikiwa ukikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yako, omba chochote utakacho nalo mtatendewa kwa damu ya mwanakondoo. Tangia sasa mjaomba chochote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Leo tunavaa mamlaka sasa kwa jina lake, tutafukuza pepo wachafu kwa jina lake, tutanena kwa lugha mpya kwa jina lake, tutashika mikia ya nyoka kwa jina lake, tutakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachotudhuru. Tutaseta mwana simba, tutakanyaga mwana nyoka kwa leo, kwa damu ya mwanakondoo. Ni leo, ni leo. Kamata anga sasa, endelea kukamata anga, endelea kukamata. Mimi niko na nguvu sasa, niko na nguvu kama Kama nyati, niko na nguvu, niko na ukali wa simba jike. Leo tutawararua, tutawararua, wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miale ya moto. Leo tutageuka, tutakuwa miale ya moto na wageuza watu hawa, maana wao ni vikinga vya moto vilivyotolewa kwenye moto, wanateketeza kulia, wanateketeza kushoto. Ni leo, ni leo, ni leo, sisi ni vikinga vya moto kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anza kuvunja kila madhabahu, pasua kila madhabahu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vunja, vunja, vunja kila madhabahu, madhabahu ya wachawi, fyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pale akapo shetani, unaanza kuomba, pale akapo shetani kwenye maisha yangu amejenga madhabahu pale, na ipasua vipande vipande, madhabahu juu ya anga. Pale akapo shetani ana control maisha yangu kutokea pale, na mfyekelea mbali kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pale akapo shetani kwenye maisha yangu amejiweka kwenye anga, na mfyekelea mbali. Wachawi wote walionihusu mimi na wapasua vipande vipande, kila roho iliyotumwa ndani yangu na ifyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na achilia moto damu ya Yesu, na achilia moto, nazungusha moto damu ya Mwana-Kondoo itembee kwenye veins zangu, itembee kwenye mifupa yangu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anza sasa kuachilia moto. Tunapiga wa nje, tunapiga wa ndani, madhabahu ya ndani, madhabahu ya nje. Kuna uwezekano madhabahu yamewekwa ndani yako, unavunja vipande vipande. Kuna uwezekano roho zimeingia ndani yako, unazifyekelea mbali, unawaambia ingawaji mliingia kama sina ufahamu, leo kwa damu ya Mwana-Kondoo nateta nanyi, kwa damu ya Mwana-Kondoo napigana nanyi, na wafyekelea mbali kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila madhabahu iliyopangwa nje, kila madhabahu iliyopangwa ndani, naivunja vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anza sasa kuvunja kila madhabahu, sema kila madhabahu, kumbuka kila madhabahu, underline the word kila madhabahu. Ndio maana Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofaulu. Underline kila madhabahu iliyofanyika juu yangu haitofaulu, na ivunja vipande vipande, na ipasua kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila madhabahu iliyo ndani, kila madhabahu iliyo nje, kila madhabahu ya ukoo, kila madhabahu ya nchi, na ivunja vipande. Kila madhabahu ya wakuu wa giza, na ipasua vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anza kupasua sasa, achilia moto, achilia radi kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe ni mtu hatari kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni jeshi, jionyeshe kama askari asiyetayarika. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Sasa jeshi limejipanga kupigana nawe, wewe usiogope, kwa kuwa Mungu amekukweza juu ya nchi ya Misri, amekukweza juu ya magonjwa, ndio maana leo uko, amekukweza juu ya hatari, ndio maana leo uko. Lazima uvunje kazi za Ibilisi. Saa ipo na saa yaja ambayo mwanadamu wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Saa ni leo, ni leo, ni leo, ni leo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anza kuvunja kila madhabahu, pasua kila madhabahu, madhabahu za wafalme wa giza, vunja vipande vipande, madhabahu za kishirikina, pasua vipande vipande, madhabahu za wakuu wa giza, pasua vipande vipande vipande. Pale akapo shetani kwenye maisha yangu, na vunja kiti chake cha enzi na kiporomosha chini na kipasua vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila madhabahu vunja vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya Mwana-Kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Mwana-Kondoo, na wavisha watu hawa mamlaka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tunajitakasa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa tukuje tusemezane nawe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imeandikwa chochote tuombacho kwa jina lako nasi tutapewa. Imeandikwa hatunavyo kwa ajili ya tumbi. Imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yetu haitofaulu. Imeandikwa sisi ni wana wa nuru, sisi si wana wa giza, sisi ni wana wa mchana, sisi si wana wa usiku. Tunavaa mamlaka, tunakamata anga kwa mikono ya chuma, tunakamata nchi na mashimo yake, tunakamata bahari na chini ya bahari na mashimo yake. Kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya mke wangu na familia yake, pale akapo shetani juu ya watu hawa, kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya watu hawa, kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya Wanjiku, kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya Emi, kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya Imelda, kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya Idris, kila madhabahu juu ya Tina, kila madhabahu ya kuzimu iliyotengenezwa, iliyo ndani na iliyo nje, iliyotengenezwa juu ya Lisa, na zikamata kwenye anga, na zikamata kwenye nchi, kila madhabahu juu ya Lini, na zikamata, kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya Jack, na zikamata kwa damu ya Mwana-Kondoo, madhabahu juu ya bahari, madhabahu kwenye mapango, na zikusanya madhabahu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pale akapo shetani ameiba nyota kutokea pale, ameleta magonjwa kutokea pale, ameleta kamba kutokea pale, na zikamata kwenye anga, madhabahu za waganga, madhabahu za wachawi. Imeandikwa atakuja kwa njia moja naye atasambaa kwa njia saba. Imeandikwa teta na wanaoteta nami leo nazikusanya kila silaha iliyofanyika juu ya watu hao, nazikusanya, nazipasua vipande vipande, navunja kila madhabahu ya ukoo, na achia moto.
Moto wa damu ya mwanakondoo, na achia radi kwa damu ya mwanakondoo, maana kiti chako cha enzi kina hukumu cha kweli na haki. Na achilia moto, na achilia radi. Imeandikwa, Bwana akaachilia upepo mkuu hata kukawa tufani, nami naachilia upepo isombe kila madhabahu, ivunjike vipande vipande, pale akapo shetani kwenye maisha yangu, pale akapo shetani kwenye maisha ya Lisa, pale akapo shetani kwenye maisha ya Jack, pale akapo shetani kwenye maisha ya Amy, pale akapo shetani kwenye maisha ya mke wangu na familia yake, na akamata kiti chake cha enzi. Imeandikwa, Bwana utakibomoa, utakibomoa nacho kitaonekana tena, nami nakisaga saga kwa meno ya chuma, maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, na vunja vunja vilima, zinageuka zinakuwa kama makapi, na zifyekelea mbali, na zivunja vipande vipande madhabahu yote iliyotengenezwa juu ya Lisa, madhabahu yote iliyotengenezwa juu ya watu hawa, na zikusanya kwa damu ya mwana-kondoo, pasuka vipande vipande, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo, na vunja kila kamba ya madhabahu, na fyeka ngome yao, na ipasua pasua wakuu wanaoongoza utawala wa Kenya, wakuu wote wa giza, manabii wa uongo aliyemshikanisha na madhabahu ya giza, manabii walioleta mapepo za kishetani, walioleta magonjwa, na zikamata kila roho iliyotoka kuzimu, ila monitoring spirit, na zikamata kwa damu ya mwanakondoo na madhabahu zake, na zivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuvunja, endelea kuvunja kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba sasa, kila madhabahu iliyofanyika juu yangu na ipasua vipande vipande, kila madhabahu juu ya mtoto wangu na ipasua vipande vipande, kila madhabahu ambayo inahusu maisha yangu na ivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Jeshi limejipanga wakatengeneza madhabahu, vunja. Sema nageuka na kuwa Gideoni wa leo, na vunja madhabahu za baba zangu, nageuka na kuwa Benaya wa leo, na fyeka kwa damu ya mwanakondoo, na pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu imeandikwa, vunja mahali pao pa kuabudiwa. Ile madhabahu ndio mahali wanapoabudu, unapavunja vipande vipande. Imeandikwa, kata miti zao za Ashera, unafyekelea mbali, unazivunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuwakamate sasa, tuwakamate wakuu, tuwakamate wafalme, tuwakamate wachawi na yoyote anayefanya kazi na shetani ili akuangamize. Tuwakamate, tuwafunge. Tukiwafunga, imeandikwa, leo ndio ile siku adui yako ataletwa chini ya miguu yako, umtende kama vile unavyotaka wewe. Ukitaka umponde, ukitaka umsage. Mimi wangu kwanza nawageuza, wanakuwa kama kinyesi, alafu nawasomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana, wanateketea. Na achilia moto uliochoma Edom, na achilia moto uliochoma Sodom na Gomora, na achilia umeme, na achilia radi juu ya watu hao kwa damu ya kondoo. Imeandikwa, usiache mwanamke mchawi akaishi. Nataka tuwakamate, kwa maana imeandikwa, sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Utapiga wafalme, utapiga mataifa, utapiga farasi na mpanda farasi kwa mkono wa kuume wa haki yako, utawafikilia mbali. Anza kuwakamata sasa, unawakamata, unawafunga matita matita, wakuu wa anga unawafunga matita matita. Wamejenga madhabahu pale akapo shetani kwenye maisha yako, kuna wakuu wa giza wamejipanga, wakusanye, wafunge. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga, anza kuwafunga matita matita, sema nawafunga, nawafunga. The Bible says hauwezi enda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu usipokumfunga. Lazima umfunge kwanza. Ukimfunga sasa, utapiga zile kafara zake, utapasua pasua zile kamba zake, utavunja silaha zake za magonjwa. Sema pasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga matita matita, wafunge, usiogope, wafunge, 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 usiogope kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge. Wanazuia usimiliki nchi, wanazuia usiolewe, wanazuia usipate mtoto, wanazuia usipate gari, wanazuia usisonge kwenye hatima yako. Na Biblia inasema hatima yako imejulikana. Biblia inasema siku zako ziliamriwa kabla kukuwekwa kwa misingi ya dunia. Anza kuwakamata ukiwafunga. Wafunge, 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 wafunge. Anza kuwafunga sasa, wafunge matita matita, bunch after bunch after bunch, unawafunga. Sema kila roho inayotoka kuzimu, kila mchawi anayenihusu mimi, kila mkuu, kila mfalme, imeandikwa chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. All monitoring spirit na zikamata na zifunga, all familiar spirit na zikamata na zifunga, kila roho inayotoka kwenye mashimo na zikamata na zifunga, kila roho inayotoka kwenye anga na zikamata na zifunga, kila roho itokaye kuzimu ambayo inanihusu mimi na zikamata na zifunga kwa damu ya mwanakondoo.
Leo ni injili ya Yesu Kristo. Leo ni ufalme wa Mungu uko ndani yako. Ufalme wa Mungu na nguvu na mamlaka iko ndani yako. Kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, sema na wafunga wachawi wote, na wafunga all spiritual spouse, wanaume wa kishetani, na wakamata na wafunga. Ametengeneza madhabahu juu yangu, ndo pale akapo shetani. All monitoring spirit na zikamata na zifunga kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu zikamata, zifunge, zifunge, zifunge in Jesus name. Zifunge kwa damu ya mwanakondoo, zifunge kwa damu ya mwanakondoo, zifunge kwa damu ya Yesu, zifunge kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzifunga, ukizifunga, kuzifunga, endelea kuzifunga, endelea kuzifunga, wafunge, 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 wafunge. Imeandikwa, wafalme wao utawafunga kwa pingu na wakuu wao kwa minyororo. Anza kuwafunga sasa. Ukiwafunga, kama unahisi umewafunga sawa, anza kuwaponda, anza kuachilia umeme, anza kuwasomba, anza kuwasagasaga, wageuke ukuwe kama makapi. Anza kuwafyeka, watume malaika wa Mungu awapasue pasue, watume malaika wa Mungu wawaweke kwenye njia ya utelezi. Imeandikwa, watashuka pande za mwisho za kuzimu kwa damu ya mwanakondoo. Maana aliazimia mabaya juu yako, alipanga, alikusudia mabaya juu yako, lakini Mungu amekusudia mema ili ifanyike kazi kama leo, kuvunja kazi za ibilisi. Tunazifyekelea mbali. Anza kuwaponda sasa, anza kuwafyeka, anza kuwakanyaga kanyaga, anza kuwageuza wakuwe kama mavumbi, anza kuwageuza. Ni leo, ni leo, ni leo. Anza kuwafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Mungu anasema ametoa miguu yetu kwenye matope ya utelezi. Kuna mtu anakuvuta utelezi, kuna mtu hataki uolewe, kuna mtu na huyo mtu ako na mwili, kuna antii fulani, kuna mama fulani, kuna mjomba fulani, ndo mchawi anataka kuiba nyota yako. Kuna pasta, kuna nabii wa uongo ndio mchawi wa maisha yako. Kuna rafiki yako wa karibu, kuna inaweza kuwa ni mume wako. Anza kumfyeka, usiogope, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Mbona anatumia nyota yako kwa damu ya mwanakondoo? Kwani hajui hiyo nyota inakufaa kwenye dunia? Kwa damu ya mwanakondoo anza kuwafyeka sasa, anza kuwapasua, anza kuwavunja vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Wapasue vipande vipande, wapasue sasa. Endelea kuwapasua, endelea kuwavunja kwa damu ya Yesu. Endelea kuwavunja. Hapo ndo huyo na ameleta mali, amejenga madhabahu pale akapo shetani kwenye maisha yako. Ndo huyo sasa, wafyeke, wavunje vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, wavunje kwa damu ya mwanakondoo. Ukiwavunja pia unaharibu kafara zao. Sema na wafyeka niliowafunga na wapasua, na aliyesalia pia namkusanya na mpasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, na kafara zao nazifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafyeka ukivunja kafara zao kwa ajili ya wakati. Anza kuwafyeka ukivunja kafara zao kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Wachawi, waganga, madevil worshiper, aliyekuja kunifungisha ndoa ya giza na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo, aliyefunga maisha yangu na kupasua vipande vipande kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika, vunjika, pasuka na achilia moto wa damu ya mwanakondoo na haribu kafara zao in Jesus name. Na vaa mamlaka, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge, na kazi zote za ibilisi zote ziko chini ya miguu yangu. Imeandikwa, ingawaji sifanyi vita jinsi ya damu na nyama, maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na vunja ngome yao, na pasua. Ewe ngome ya magonjwa, vunjika vipande vipande, na achia moto, na achia radi, all familiar spirit, na ziteketeza, na zifyeka, na zishusha pande za mwisho za kuzimu kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba kwa mamlaka, unaomba kwa nguvu, unaomba kwa kuaminisha. Vunja, haribu, ponda kwa damu ya mwanakondoo, fyeka, watundike ukitaka, wafyeke ukitaka, ukitaka waweke kwenye njia iliyojaa giza, maana wewe ni mwana wa nuru. Wewe kwa damu ya mwanakondoo, wewe umepatiwa mamlaka. Vunja, haribu, ponda kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Neno la Mungu li hai, ni likali kuliko upanga ukatao kuwili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho na mifupa na mafuta yaliyo ndani. Ni jepesi hata kujua makusudi ya moyo na mawazo ya moyoni. Unaweza kuomba tu hata kwa sauti ndogo tu, sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka, navunja, nafyeka, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo, kafara zao naziharibu, na waponda, na waponda aliyekuja kunila nyama, na mfyeka aliyekuja kuiba nyota yangu, na mpasua vipande vipande, na msaga, na geuka na kuwa miale ya moto, nateketeza, nateketeza kamba zao, nateketeza kamba za magonjwa, nateketeza, nateketeza kafara zao. Anza kuchoma, sema naachia moto wa damu ya mwanakondoo, naachia moto wa Roho Mtakatifu, naachia umeme, naachilia radi kwa damu ya mwanakondoo, wavunjike vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuwafyeka sasa, usiogope.
Sio lazima utoe sauti. Kama uko mahali hawezi kutoa sauti, unaomba tu kwa damu ya mwanakondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo, mimi ni mtu kwa wakati wangu. Katika jina la Yesu Kristo, mimi ni askari asiyetahayarika. Kwa damu ya mwanakondoo navaa mamlaka, navunja kila madhabahu, napasua kila wachawi niliowafunga na wasagasaga, wafalme wao na wapasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwapasua, endelea kuwaponda kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuwaponda, endelea kuwafyeka, endelea kuwavunja vipande vipande kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, haribu, ponda kwa damu ya Yesu. Fyeka ukitaka, pasua ukitaka, haribu ukitaka, kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Thou shall not suffer to let a witch live. Wafyeke kwa damu ya Yesu, wavunje vipande vipande, wapasue kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, kwa damu ya mwanakondoo imeandikwa, chochote atakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Wafalme wao na wafunga kwa pingu za chuma, wakuu wao na wafunga kwa minyororo, na wafunga matita matita, waganga walio na mwili na wasio na mwili, wachawi walio na mwili na wasio na mwili, na wafunga aliyekuja kusumbua maisha yangu, aliyekuja kusumbua maisha ya mke wangu na familia yake, na wafunga kwa damu na kondoo. Kila shetani aliyekuja, kila roho joka, kila pepo aliyekuja kusumbua watu wa waganga, madevil worshiper, mapasta wa giza, na wakamata na wafunga. Mizimu ya ukoo, wazee waliokufa dhambini, na wakamata na wafunga matita matita, na wafunga na wafunga kwa damu na kondoo, na kafara zao nazifunga, kafara za paka, kafara za mbuzi, nazifunga matita matita kwa damu ya mwana-kondoo. Aliyejificha kwenye kamba za mauti na mfunga kwa damu ya mwana-kondoo. Aliyejificha kwenye mashimo ya uharibifu na mfunga kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, mkono wa Bwana si mfupi hata usiokoe, kwa damu ya mwana-kondoo. Aliyejificha chini na mkamata na mfunga kwa damu ya mwana-kondoo. Kila familia ya spirit na ikamata, wakuu wanaotangoza wanaongoza mifumo na wakamata na wafunga kwa damu na kondoo. Aliyekuja kushika maisha ya Jack, aliyekuja kuzuia maisha ya Hele, aliyeleta makwazo juu ya maisha ya Wanjiku, aliyeleta makwazo juu ya maisha ya Maua, aliyeleta makwazo juu ya maisha ya Robi, aliyeleta makwazo juu ya maisha yangu, aliyeleta makwazo juu ya watoa, na wakamata na wafunga na wafunga kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa makwazo hayana budi kuja, lakini onya ole wake aletaye. Imeandikwa aonywaye mara mingi akishupava shingo, shingo yake itavunjwa. Na wafunga na wafunga na kafara zao nazifunga nazifunga kwa damu na kondoo. Na achilia moto, na achilia radi, na achilia umeme. Neno la Mungu ni moto lao kwa damu na kondoo. Neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Imeandikwa silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na achia moto, na achia radi, ewe ngome ya madhabahu, pasuka vipande vipande, na kafara zao na zigeuza zinakuwa kama kinyesi kwa damu na kondoo. Na waponda matita matita wakuu wa anga, na wafyeka wakuu wa bahari, na wapasua wakuu wa nchi, na wafyeka waganga na waganguzi, pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo. Na achia radi, na achilia moto wa damu na kondoo, vunjika vipande vipande kwa damu ya Yesu. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwaponda. Ukitaka sema na wakung'uta na wasaga saga kwa damu na kondoo. Kama nilivyokunguta vazi langu, ndivyo Mungu utakavyowakunguta na wageuza wanakuwa kama makapi na waponda. Nimepatiwa kwato za shaba, nitapiga mataifa mengi. Enyi wachawi mlioleta ngome, enyi waganga, ewe familia spirit, kwa damu na kondoo, ewe roho uliotumwa unifunge na kukamata na kufyeka, enyi mnaongoza utawala wa giza, na wakamata na wafyeka kwa damu na kondoo, na kafara zenu nazifyekelea mbali, nazipasulia mbali, nazisagasaga, na geuka na kuwa moto, nateketeza kulia, nateketeza kushoto, nateketeza moto, nateketeza mbele, nateketeza nyuma kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa tunayaweza yote kupitia Kristo atutiaye nguvu. Na haribu na ponda na fyeka na vunja kwa damu na kondoo. Vunja, haribu, ponda kwa damu ya kondoo. Kafara zao vunja vipande vipande, waponde na kafara zao, wafyeke na kafara zao, in Jesus name. Na uwezo wa Yesu aliye hai unavunja. Nataka tuvunje sasa kila mikataba uliyotengeneza pale akapo shetani ameweka mikataba ya magonjwa, pale akapo shetani ameweka mikataba ya kushindwa, pale akapo shetani ameweka mikataba usimiliki nchi, ameweka mikataba usimiliki gari, ameweka mikataba akakutumia magonjwa. Lazima tuvunje mikataba yake, tupasue vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Lazima tuvunje kila mikataba. Anza kuvunja kila mikataba.
In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kila mikataba ya wazee wa ukoo naivunja vipande vipande, kila mikataba ya wachawi naifyeka vipande vipande, all covenants of darkness nazikamata kwa damu ya mwanakondoo. Wakuu wanaotawala nchi na wakamata na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo, na mikataba yao naivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Imeandikwa, utakanyaga waovu watakuwa kama mavumbi kwenye nchi. Anza kuvunja kila mikataba, anza kuvunja kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema fanya shauri nalo litabatilishwa, sema neno nalo litaangushwa. Unasema kabisa, imeandikwa, fanya shauri nalo litabatilishwa, sema neno nalo litaangushwa. Naangusha maneno yote ya mikataba iliyofanywa juu yangu, naangusha maneno yote yaliyofanywa na spiritual spouse, naangusha mikataba yote iliyofanywa na watu wanaotawala system za ulimwengu, naangusha kila mikataba ya ufukara, naangusha kila mikataba ya magonjwa, nazishambulia kwa moto, nazishambulia kwa moto, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Vunja kila mikataba kwa damu ya Yesu, pasua kila mikataba kwa damu ya mwanakondoo, fyeka, usiogope, achia moto, achia radi, achilia umeme. Kupigana kwetu sisi tunapigana nao, ni kupigana kwetu, tunapiga mpaka tunamiliki, tunapiga mpaka wanatiachia, tunapiga mpaka anaachia nyota, tunamfyeka mpaka anaachia biashara, tunampasua mpaka anaachilia maisha, tunamfyeka mpaka anaachilia, kamba zote zinakatika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema kamba za mauti zilinikabili, mitego ya kuzimu ikanizunguka. Leo tunavunja. Ameziba njia zako, amekufunga kwa minyororo. Ulipoomba na kulia akaziba maombi yako. Biblia inasema atapasuka kwenye ubora wake, atavunja akili za wenye akili, atavunja hekima ya wenye hekima. Leo tunawafyeka kwa hekima yao, tunawapasua kwa hekima yao, kwa wingi wa uchawi wao tunawafyekelea mbali, pasulia mbali kwa damu mwanakondoo. Anza kuvunja mikataba in Jesus name. Vunja kila mikataba kwa damu ya mwanakondoo, pasua kila mikataba kwa damu ya Yesu, pasua kila mikataba, mikataba yote iliyomshika Pastor Christine na ivunja vipande vipande. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litageuza. Imeandikwa, wote waliojikusanya kwa ajili yangu wataanguka kwa ajili yangu. Atakuja kwa njia moja naye atakimbia kwa njia saba. Maneno yote yaliyosemwa ya mikataba ya magonjwa na ivunja, maneno yote yaliyosema juu ya mke wangu na familia yake na yapasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Hicho kinywa cha mchawi na kinyamazisha, hicho kinywa cha mganga na kinyamazisha, na pasua na fyeka na angamiza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kila mikataba, usiogope. Vunja, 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 haribu kwa damu ya mwanakondoo. Hata kama uko mahali hauwezi omba, sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka, navunja kila mikataba kwa damu ya mwanakondoo, na haribu kwa damu ya mwanakondoo kila mikataba iliyofanywa kwa ajili yangu, navunja vipande vipande kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja, endelea.